BASATA na TCRA. Bro, vipi?
Fresh mwanangu, kama kawa.
Kama kawaida. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Roger.
Roger.
Yeah.
Bwana, unaizungumziaje kwanza swala hili?
Swala BASATA wamefuata kila nchi ina sheria zake na ina taratibu zake. Ndio maana kuna serikali, si ndio? BASATA kwa upande wao wameangalia sheria zao, wameona Wasafi wamepita ambapo tofauti na sheria zao, wamefanya kile kitu kwa mujibu wa sheria, wamefanya kile ambacho wanaona hakiko sawa katika sheria zao.
Inayosemekana ni kwamba ni show ambayo ilifanyika juzi Dodoma. Gigy Money alionekana kupanda kwenye jukwaa na nguo ambayo ilikuwa kama haistahili hivi. Unazungumziaje kwanza na hichi kitendo ambacho alifanya mwanamuziki huyu?
Ujue katika maisha bloza, katika maisha kuna mambo mawili ambayo unaambiwa. Usitoe ahadi wakati una furaha na usitoe ahadi wakati umefurahi sana. Utasababisha matatizo. Gigy Money, sijajua furaha imezidi, sijajua miemko au ni nini kilichokifanya, au ndo maadili yake ambayo amefanya hivyo. Kiufupi, kwa maadili ya Kitanzania na kwa maadili, show inaangaliwa na watu wengi, haiangaliwi na watu wazima, inaangaliwa mpaka na watoto, si ndio? Na watoto, kuna watoto wengine nao wana future kwa wanamuziki. Umeona? Ile ina behave kwamba ni kitu ambacho ni tabia ambayo haipendezi machoni kwa watu. Show kama ile pale, hata unaangalia na mzazi wako kitu kama kile, mwenyewe unanyanyuka unaondoka, au mzazi wako ananyanyuka anaondoka, haipendezi. Yaani kazingua. Na sijajua alikuwa ametumia kitu gani au amemaanisha nini au ana lengo gani, kwa sababu ile ni sanaa. Sanaa ndo kama katika sanaa kuna fanani na azila, si ndio? Sasa sijajua sisi alikuwa anatuonyesha jambo lile kwa sababu gani, kwa nia gani. Umeona? Kakosea, yani kakosea sio kidogo, kakosea na kakasababisha matatizo kwenye media. Na napenda kushauri kwa kitu kimoja. Vitu kama vile pale show, unajua ni show ina thamani. Ndio maana mtu msanii anatoa nyimbo kwa ajili ya show. Anatoa nyimbo kwa ajili ya show, album. Mimi natafuta hela nipate burudani kwa ajili ya show. Umeona? Sasa kwa mfano kama vile show zinapigwa bani, tunakosa show, tunakosa burudani. Si ndio? Anakosti ajira za watu, anakosti ajira, anakosti watu wanafanya biashara, tunakosa, anakosti burudani, tunakosa vitu kama hivyo. Yaani issue kwamba kavunja umma wa Tanzania, kauvunja moyo umma wa Tanzania.
Kwa hiyo Gigy Money tumeona amepewa adhabu ya kufungiwa miezi 6, lakini pia amepigwa na faini ya milioni 1. Unahisi kwa adhabu hii ambayo ameipata Gigy Money, unahisi kama ameonewa ama amependelewa kidogo hivi?
Mimi naona kapendelewa. Amependelewa sana.
Wewe ulitaka apewe adhabu gani?
Adhabu kwa yeye ataona ina mkosti kwa sababu yeye ndo kazi yake, si ndio? Lakini kimaadili na kisheria yuko sheria iko sawa. Yaani yuko sawa, hajaonewa wala nini, yuko sawa. Umeona? Kwa sababu sheria za Tanzania na maadili ya Tanzania yapo wazi kwamba uruhusiwi kutembea uchi wewe, ukitembea uchi kosa. Umeona? Sasa wewe uko unafanya vitu mambo yale pale mbele ya jamii ya watu, alafu watu tofauti, lika tofauti, huna cha kujifunza, hatuna cha kujifunza kutoka kwako. Umeona? Na tunapenda kushauri kwamba katika show kama hizi, sijajua yule aliandaa show kiongozi nani? Aidha labda mkurugenzi. Sidhani kama ni Diamond, yeye ana point tu, twende Gigy Money, twende RAYVANNY, twende nani. Ina maana kuna utaratibu, sifa za msanii ambao ataperform Wasafi, si ndio? Ndio maana hata wenzetu wanatupiga gepu, bwana bwana, ili uperform show fulani lazima ufike viwango fulani, si ndio? Bwana ufike level fulani ndo tunakusajili, umefikia level fulani uweze kusema bwana RAYVANNY twende tukaimbe, Mbosso twende tukaimbe, nani tukaimbe, nani tukaimbe. Inakuwa haileti picha nzuri, si ndio? Haileti picha nzuri. Inatakiwa yule kiongozi kama mkurugenzi nani anakuwa na sheria zake. Bwana, wasanii wenye viwango hivi tunaenda kuimba. Hii mara pili Wasafi wanaingia katika hii hasara.
Watu warushi matangazo, TV haionyeshi, burudani hamna, ajira hakuna, inawakosti. Kwa hiyo hapo viongozi wa Wasafi Media yote inabidi wajitafakari. Eiza wataalamu waajili wataalamu, wasomi wenye fani ya vitu kama vile. Umeona vitu kama vile, si ndio? Vitu kama vile ambapo atajua kwa, ndio maana sheria ya habari, ndio maana hata TCRA ilivyotoa kwamba habari angalau ufike diploma, si ndio? Ina maana usiingie kwenye fani fresh. Usiingie kwenye fani bila kufika level ya elimu fulani. Ina maana waliosomea ile elimu wanajua maadili waende nao vipi, na wanaovunja sheria wote hao wanaovunja sheria na hisi hawajaenda, hawapo katika fani ya sanaa.
Wakiongozwa na Gigi.
Sasa ni kama kasomea usanii. Usanii ni shule. Tunajua usanii ni shule. Ile ni sanaa. Sanaa kuna masomo ya sanaa. Yule kipaji labda kakopi uzungu mwingi, kaona kina Lady Gaga sijui, mbona kina Nicki Minaj kaiga, lakini sheria, na sisi tuna sheria zetu Tanzania.
Una kipi cha kumshauri sasa Gigi Money sasa kwa kipindi hichi?
Namshauri. Namshauri Gigi Money, Gigi kama Gigi, Gigi kama Gigi. Kwanza katukosta Tanzania, katufezesha jambo kama lile. Tunakosa burudani miezi 6, si ndio? Kuna baadhi ya vipindi tulikuwa tunafuatilia Wasafi hatuvifuatilii tena, ndio ishakula kwetu. Tunasubiri baada ya miezi 6. Miezi 6 bwana blaza, miezi mingi bro. Mtoto anazaliwa anatambaa miezi 6, si ndio? Mimi namshauri kama anaiga kutoka sehemu fulani, aangalie na nchi ya inaruhusu uvaaji ule, inaruhusu mavazi yale, si ndio? Angalie na nchi. Umeona kama nchi Tanzania yale mambo hayaruhusu, afate sheria za wapi? Za Bongo. Kama uko kimbelembele na iko fresh, basi afate mbele. Lakini kwamba kisheria kwa Tanzania kakosea, in short kakosea. Umeona ile kakosea. Na namshauri la kama anapanda jukwani katumia vitu vyetu, pombe, ndo kama hivyo inamkosti, inamharibia kazi.
Na chingine, una kipi cha kumshauri Diamond Platnumz kwa kipindi hichi? Sababu moja kati ya kipindi kigumu sana ambacho atakutana nacho.
Diamond kama Diamond, mimi namshauri ajili wa viongozi ambao wenye uelewa wa tasnia ya sanaa na habari, si ndio? So ushikaji tu bwana, huyu mshikaji tuende fanya kazi, unaongoza, inamkosti kila siku kitu kama hichi. Inaonekana Diamond kama Diamond yeye kwenye media yake hamna wataalamu wa sanaa, wa maadili, hakuna wa media, si ndio? Ajifunze kupitia hilo kwamba media nyingine bwana, ajili wataalamu ambao wanafuata sheria za media zinaenda vipi. Yaani namshauri asiongoze kile chombo kwamba kama yuko katika nchi yake au kama yuko nyumbani kwake. Ina maana yuko nyumbani, niko nyumbani natumia sheria zangu za nyumbani. Hii nchi, si ndio? Hii nchi atafuta wataalamu ambao watafuata miongozo ya sheria ya media, si ndio? Yeye ndio itamuongoza vizuri kufanya media yake ikue. Asiajiri kishikaji. Kama inarudia mara ya pili, hii inaonekana katika Diamond anaajiri watu kishikaji, wataalamu wake wanamwangusha.
Wapo ambao wanasema kwamba eti Gigi Money kama anapewa show hivi na tukio zima kwa sababu kama mzee baba atakuwa anapita pita pale. Hiyo unaizungumziaje?
Kupita pita kwa Diamond, Diamond sifa yake hiyo hiyo, kama kupita pita hiyo ni sifa ya Diamond.
Kwa hiyo inaweza ikawa kweli.
Kama anapita ndio ile anapita yao ya kwao, si ndio? Au ya kwao. Tunakuja katika community, katika jamii, si ndio? Jamii tunataka nini? Jamii tunataka maadili. Watanzania wanataka nini? Watanzania wanataka burudani ambayo ina maadili, si ndio? Kwa hiyo tufuate misingi ya burudani ni maadili, si ndio? Hayo yanakupita, tunabebana kupita pita ya kwenu, si hatuhusu, si ndio? Je, tunapata vipi burudani zetu, si ndio? Kwa sababu sisi wengine tunapenda burudani, tunapenda vipindi Wasafi pale kuna mavipindi kibao tunafuatilia, si ndio? Sasa kama mnafuata, ndio maana akasema ushikaji, unaona? Akiajiri mtaalamu wa media asiangalie ushikaji. Wewe Diamond, media yako hiyo hapo, kani kufanyie kazi. Bwana, showeze haturuhusu vipindi Hivi na hivi, si ndio? Tunaenda tunafanya fresh.
Bwana bro, tisha sana, umeongea vitu vingi sana, nadhani hata Platnumz na watu wengi sana tulikuwa wamekuelewa hapa, lakini pia mashabiki ambao wamemsikia huyu jamaa, unaweza ukaacha komenti yako hapo. Umeelewaje kitu ambacho amekiongea huyu mshikaji? Unahisi kama kina mantiki yoyote hivi ama ni aje? Acha.